TARI, and I'd like to thank you also to the director, because TARI have done so much in order to increase the productivity of the sisals. I'm very happy to see the result of the sisal have already increased the productivity and also the capacity. So Indonesia has provided expert also to cooperate with TARI in order to increase also the capacity of sisal. Indonesia has a high demand for sisal. So I have the intention to invite the investor from Indonesia to cooperate also with TARI in order to do more plantation of the sisal in Tanzania. This is the objective of the embassy. So I'm looking forward to cooperating with the TARI, yeah, in order to strengthen the relation between Indonesia and Tanzania.
Serikali ya Tanzania hiki ndicho kilichofanya, na mpaka wawekezaji wanakuja wanaona kupitia Mheshimiwa Balozi. Wamekuja wanaona kumbe inawezekana. Kwa hiyo tunaishukuru pia serikali kwa ajili ya hiki kilichofanyika, kwamba sasa kumbe serikali yenyewe inajibidisha, inaonyesha ile nguvu ambayo inayo kwamba tunaweza sasa kuwekeza katika hili zao ambalo tunaamini litawakwamua Watanzania. Na kwa sasa hivi kama nilivyosema kwamba tumejiwekea malengo. TARI ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo, na kupitia Wizara ya Kilimo tumeweza kujiwekea malengo kwamba uzalishaji sasa tunatakiwa tuongeze. Kwa hiyo hapa mnavyoona hivi tuna hekta 31 ikiwa ni pamoja na halmashauri, kwa sababu tunashirikiana nao, tuna hekta ambazo tayari zina miche zaidi ya milioni 2.6, na tunategemea kwamba kufikia mwezi wa pili tunamalizia hizo hekta 34 zilizobaki kwamba tupande mkonge. Lakini tumemweleza Mheshimiwa Balozi kwamba tunahitaji sasa kuboresha teknolojia ikiwa ni pamoja na maabara ambayo itakuwa inazalisha mwaka mzima. Na yeye kwa kweli tunamshukuru sana, ile kusema kwamba tutakuwa tunashirikiana nao, naamini kabisa ni pamoja katika utafiti ambao utaboresha huu uzalishaji.
Kwa kushirikiana na taasisi ya utafiti ya TARI Mlingano, kwa pamoja tunafanya uhamasishaji kuhusu kilimo cha mkonge kwa wakulima wadogo, kwa sababu hapo awali kilimo cha mkonge kilionekana ni kwa matajiri au watu wenye uwezo, na mpaka sasa hivi pamoja na TARI Mlingano tumeshafanya uhamasishaji katika jumla ya mikoa 16 hapa nchini, na mwitikio umekuwa ni mzuri sana, na tunaendelea tena kuwahamasisha wananchi especially mkoa wa Tanga. Kama serikali kuna mashamba ambayo yanasimamiwa na serikali na tunayagawa kwa wakulima wadogo, na maombi tayari yameshaanza kupokelewa kwa ajili ya kilimo cha mkonge. Lakini pia tunawatia moyo wananchi wenye mashamba ya mazao mengine, kwa sababu zao la mkonge ni zao ambalo linakubali katika hali ya hewa yoyote ile. Kwa hiyo tunawatia moyo wakulima ambao wanalima mahindi, wanaweza wakalima mkonge, lakini vile vile wakachanganya na mahindi. Kwa hiyo mwisho wa siku wanajikuta wana zao la biashara, lakini pia wana zao la chakula.